Mungu alitujua sisi tangu asili, tangu mwanzo.
God knew us from before we were born. From the beginning, God knew us.
Mungu alitujua. Hapakuwa na mwanadamu yoyote aliyetujua.
There was no any human being who knew us.
Mama, baba, shangazi, mjomba, rafiki hawajatujua sisi.
Mother, father, or auntie, or they never knew us.
Lakini Mungu tangu asili, tangu mwanzo, Mungu alitujua.
But God, before we were born, in the beginning, God knew us.
Mimi sio mwili, mimi ni roho yenye nafsi, naishi ndani ya nyumba ambao ni mwili. Huu mwili ni nyumba yangu, huo mwili ni nyumba yako. Kuna mahali ulipoanzia, na ndio maana tunasema duniani sisi ni wapitaji.
There's a place we began. And that's why we say here on earth we are just passengers.
Kuna mahali tumetoka, na hapo mahali tutarudi
There is a place we came from. And that place we're going back.
kama tutatenda mema.
If we are going to do good.
Lakini kama tutatenda mema tutarudi, tutaenda jehanamu ya moto.
But if you are not going to do good, did we going to hell?
Kwa hiyo kuna mahali ambapo umetoka wewe ambao sio mwili, wewe ni roho.
There is a place where you came from. It's not your flesh.
Manake wewe roho, kuna mahali umetoka.
You are spirit. There's a place you came from.
Sijui unanielewa vizuri. Na mtu ambaye ataitambua kwamba asili yangu ni mbinguni
If you know the nature is from heaven, from God,
kwa Mungu Baba, huaga kwenye kuabudu hata umfuati.
even in worshiping you won't follow him.
Yeye anajua wajibu wake.
He knows his purpose.
Anajua kabisa wajibu wangu, Mungu amenileta duniani kumwabudu, na mengine yote atafuata.
I know my responsibility that God is to praise God, and other thing will follow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.